Ninamshukuru Mwenyezi Mungu aliyetukusanya kwa siku hii ya leo, aliyetupa uzima. Tunatembea, tunajidai, mara pengine tunamkosea Mungu, tunanyosheana mpaka vidole. Itende wewe. Lakini katika halaiki hii, kama itampendeza Mungu katikati yetu hapa, basi tutege sikio. 2020 ndio kipindi ambacho wananchi wa kata ya Itende mlikiamini Chama cha Mapinduzi kupitia mheshimiwa huyu ambaye amesimama mbele yetu. Ndugu zangu, mlitoa vipaumbele ambavyo tulianza navyo kwa umoja wetu pamoja mimi na nyinyi, chini ya uangalizi mkubwa kabisa wa Chama cha Mapinduzi, chama kikubwa kinachoongozwa na Amiri Jeshi Mkuu, Rais wa nchi hii Dr. Samia Hassan. Itende wewe, Itende safi. Ndugu zangu, kilio cha kwanza mlisema ni shule. Nyinyi wenyewe mmekuwa ni mashahidi, tumeifanya ile kazi tukishirikiana kwa pamoja. Sitakiwi nikasema nimefanya, nasema tumefanya. Kwa hiyo kwenye mkutano huu ni majumuisho yetu kati ya mimi na nyinyi wananchi, kwa yale ambayo mlikuwa mmenituma ili niende nifuatilie, nikisha yafuatilia tuwajibike kwa pamoja pamoja na nyinyi kwa ajili ya kunikumbusha. Itende wewe. Shule ilipofikia ni sehemu nzuri. Mbunge wetu Tulia Ackson Mwansasu hajatuacha, ana madarasa yake ya pale matatu ambayo wananchi wa kata ya Itende hamna mkono. Tumpigie makofi. Si hapo hakutuacha, akishirikiana na ODC yenu, ODC Makini, aliweza kutuombea mabati 324 kama nitakuwa sijakosea, yaliyoweza kuwezeka madarasa yale, kwa kuwa tayari kata ilikuwa ina matofali ya kujenga maboma. Tumemaliza, tumetoa mabati na benki ya TIB. Ni jitihada za mbunge wetu chini ya serikali makini inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya sita. Mama anatosha kulitumikia taifa. Tumpigie makofi. Ndugu zangu, ili mjue kata hii, zamani kata hii hata katika misingi ya imani ilikuwa ni ngumu. Leo hii mbele mnaona idadi ya wachungaji na wazee wa mila kwa jinsi walivyokuwa na umoja na uchungu na kata yao na uchungu na nchi yao, wamekuja kusikiliza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa namna inavyotekelezwa. Ndugu zangu, inawezekana hapa wapo ambao hawajisikii kutamka neno Chama cha Mapinduzi. Niseme sasa, CCM hoye! Ninazungumza haya si kwa kubahatisha, kwa sababu ndiyo serikali iliyoko madarakani. Kwa hiyo na wengine kama iko siku watakuja kupata nafasi hii nao watasema, ila sifikiri kama uwezekano huo upo. Itende wewe, Itende safi. Ndugu zangu, ni mengi tunaweza kuzungumza hapa tulipo. Nina imani kubwa kwamba kuna wananchi ambao waliachia ya maeneo ili shule ijengwe. Uongo uongo? Kuna mtu leo anaweza akafikiria tena kwamba hapa alikuwa analima bibi ili shamba nalihitaji. Yupo. Baada ukiomba eneo hili na waliotoa eneo la zahanati nao watasema hapa alikuwa analima mjomba. Itende wewe. Sasa je, tutabaki na taasisi? Watu, serikali itafikiria kuleta miradi huku? Nitawashangaa, nitajishangaa kwamba hivi naongoza kata ya aina gani na ya watu wenye uelewa na utashi wa aina gani, kama wanaweza kukumbuka vitu vilivyoondoka toka kwenye mfumo wa chama kimoja kuingia kwenye mfumo wa vyama vingi baada ya demokrasia ya Chama cha Mapinduzi kuboreka mwaka 1992. Itende oye!
Kwa majina naitwa Mwajuma Tindwa, diwani wa kata ya Iyunga. Wote mnafahamu kwamba mimi na Mendagalalile ni mapacha. Itende oye! Wakina mama oye! Ndugu zangu wa Itende, huu mkutano sio wa kwangu, lakini la kwanza nitakuwa nimemkosea Mwenyezi Mungu kama sitawashukuru watu wa Itende kwa jinsi mlivyojitokeza kwa wingi kwenye mkutano huu. Mungu awabariki sana. Wanaitende, hamna dhambi, mmeutendea haki huu mkutano. Itende oye! Ndugu zangu Wanaitende, kama mlikuwa mnaishi bila matumaini, kwa kupitia Julius Mbenya, ninaomba mtembee kifua mbele.
Kiwira. Nani kama Tulia? Nani kama Dr. Tulia? Mbeya jiji ilikuwa inaonekana iko nyuma, lakini chini ya yule mama, mwana mama muda wote anatabasamu, anaonesha mwanya, yuko kazini kwa ajili ya wananchi wake. Tumezindua mradi wa maji mkubwa, shida ya maji inakwenda kuisha. Dr. Tulia oye! Mama Samia oye! Lakini pia hatukuishia hapo. Tarehe 14 umezinduliwa mradi mkubwa wa barabara njia nne kutoka Nsalaga mpaka Songwe Airport. Nani kama Tulia? Nani kama Mama Samia? Tulikuwa tunazisikia barabara za njia nne za lami, sasa kwenye jiji la Mbeya kupitia Dr. Tulia na Mama Samia inawezekana. Itende oye! Ndugu zangu, kwenye uongozi tunakwenda kwa connection. Wenye viti wa mitaa.